Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Kulingana na Isaya 43 mstari wa 18 mpaka 19, msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari mambo ya kale. Tazama, ninafanya jambo jipya, sasa linachipuka. Je, hamlioni? Dada na kaka zangu, nimekuja kukuambia ujumbe huu wa tumaini. Iandae kwa sababu Mungu yuko karibu kufanya jambo jipya katika maisha yako. Huenda umepitia magumu, umelia usiku mwingi, umevumilia kwa muda mrefu. Lakini Bwana anasema leo, tazama nafanya jambo jipya, na wala si jambo dogo, ni kubwa, ni la kubadilisha maisha yako. Mara nyingi Mungu huruhusu tusimame katikati ya ukavu ili tujifunze kumtumaini. Labda umeomba sana, umenyamaza sana na huoni jibu, lakini kumbuka, kimya cha Mungu hakimaanishi kutokuwepo kwa Mungu. Yeye anatengeneza njia jangwani. Anatayarisha mto wa baraka palipoonekana hakuna tumaini. Mungu hafanyi kazi kwa haraka, lakini hufanya kwa ukamilifu. Jambo jipya la Mungu halianzi nje, linaanza ndani ya moyo wako. Anaanza na tabia zako, imani yako, mtazamo wako na maisha yako ya maombi. Mungu anataka kukuandaa kabla hajakupa. Anaandaa mwelekeo mpya wa maisha yako. Haujachelewa, umeandaliwa. Isaya 43 mstari wa 18 inasema, msiyakumbuke mambo ya zamani. Ili uingie kwenye jambo jipya, lazima uachilie yaliyopita. Usikubali maumivu ya jana yazuie baraka za kesho. Usikubali kushindwa kwa jana kuzime ndoto zako. Mambo ya zamani hayana nguvu juu yako tena. Mungu yuko mbele, si nyuma. Jiandae kwa kuomba, kwa kusamehe na kwa kusahau yaliyopita. Leo natangaza kwa imani, Mungu anafungua mlango mpya wa neema kwako. Ataweka watu wapya, fursa mpya, njia mpya katika maisha yako. Anabadilisha kilio chako kuwa kicheko. Anabadilisha ukaaji wako wa muda mrefu kuwa ushuhuda wa milele. Jiandae, jambo jipya halitakuja ukiwa na moyo wa mashaka, bali kwa moyo wa kusubiri kwa imani. Usikubali kukata tamaa dakika ya mwisho. Tuombe pamoja. Baba wa mbinguni, asante kwa ujumbe huu. Tunakiri kuwa tumekuwa tukingojea kwa muda mrefu, lakini leo tunasema ndiyo kwa jambo jipya. Tunaacha yaliyopita, tunaweka imani yetu kwako. Tunaomba utuandae kiroho, kiakili na kimwili kupokea kile ambacho umetupangia. Hatutakimbilia mbele zako, tutasubiri tukiwa na tumaini kuwa wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu, amina.